Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu leo bwana, katika ile hatua ya 16 bora ya mashindano ya AFCON ambayo yanafanyika kule nchini Ivory Coast yamefikia tamati. Yaani zile timu zote 16 tayari zishacheza na hadi sasa hivi tayari hatua ya robo fainali zishajulikanika ni timu ngapi? Ni timu 8. Na nani na nani, nani na nani watakutana katika hatua ya robo fainali tayari washajuana, kila mmoja ashamtambua mwenzake nani ambaye atakutana naye katika hatua hiyo ya robo fainali. Katika mechi hii ya leo, mechi iliyochezwa majira ya saa 5 kati ya Morocco pamoja na South Africa. Ilikuwa moja kati ya mechi bora, mechi nzuri sana zenye ufundi wa hali ya juu, ambapo watu wengi hawakuamini kama South Africa ingeweza kutoka na ushindi wa alama 3 na magoli 2 kwa Morocco. Kwa sababu tunaifahamu Morocco katika msimu uliopita kombe la dunia iliweza kufika nusu fainali tena kwa uwezo na kiwango cha hali ya juu. Leo wameweza kukutana katika hatua ya 16 bora, hatua ya mtoano. Huwa katika hatua hizi Waarabu huwa wanajua kuzitumia hatua za mtoano. Kwa namna hiyo basi leo walikutana na South Africa katika hatua hii ya mtoano ya 16 bora, lakini Morocco akaangukia pua kwa kufungwa goli 2-0. 2-0, sio mbili tu, yani ni mbili, yani zilizokamilika, hazina chembe chembe ya kugushi kitu chochote. Yani South Africa kifupi wamekomaa na wameonyesha uwezo wao na wameshinda kiharari kabisa bila changamoto yoyote. Hii inaonyesha ni namna gani nchi za wenzetu wanavyojitoa kwa ajili ya kupambania taifa lao. Kwa sababu ukija kuangalia South Africa, wachezaji wengi wanacheza ligi ya pale pale South Africa. Ukija kuangalia ni mchezaji wa Mamelodi, ukija kuangalia mchezaji mwingine anatoka Kaizer Chiefs. Hao ni wachezaji ambao wanacheza ligi ya pale pale South Africa. Lakini wachezaji ambao wanatoka nje ya timu za pale ndani ndio unakutana na Pistau, hao ndio baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje ya South Africa. Lakini wengi wao wanatoka timu zile zile zinazoshiriki ligi kuu pale nchini South Africa, na wamejitoa na wamecheza kwa kiwango kikubwa mno na hatimaye wamevuka katika hatua inayofuata robo fainali wakienda kucheza na Cape Verde. Hii sijui itakuwaje, sijui nani ataweza kumtoa mwenzie na nani ambaye atavuka katika hatua ya robo fainali. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo iliyokuwepo katika mashindano ya mwaka huu ya AFCON, kwamba Waarabu wote mwaka huu nje mapema mno. Aise, asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.